Nikuone wewe.
Ewe Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, moyo wangu natamani nikuone wewe.
na sana Mwokozi Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, moyo wangu natamani nikuone wewe.
Yesu,
Bwana Yesu, ninakushukuru. Tunatamani tuone uwepo wako, tuone mkono wako, ili tuweze kwenda pale unapotaka tuende kwa wakati tena. Baba, ninaomba kila aliyefika mahali hapa kazione rehema zako, akaone kibali machoni pako kukutana naye, ili uweze kumpeleka katika hatua nyingine uliomwandalia katika majira na msimu ulioko mbele yake. Roho Mtakatifu, karibu, nena nasi kupitia neno lako utakalotupa kwenda mbele, kuona nuru na pambazuko lako katika maisha yetu na kufika pale unapotaka kutufikisha. Katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Basi karibu katika ibada hii ambayo Bwana ametukirimia tuwe nayo, ambayo sehemu kubwa itakuwa inahusu ukombozi. Kichwa cha somo tutakachokwenda nacho ni kuwa na ustawi endelevu. Ukombozi na ustawi endelevu. Ukombozi na ustawi endelevu. Ukombozi na ustawi endelevu. Kunakuwa na ustawi, lakini kunakuwa na ustawi endelevu. Unaweza ukawa na ustawi lakini usioendelea sana. Baada ya muda ile kamba ya kuendelea kustawi inakatika. Kwenye kitabu cha Mhubiri inazungumza juu ya kukatika kwa kamba ya fedha. Ni namna gani uweze kwenda katika ustawi endelevu ambao hauwezi kufika mahali ukakwama? Kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 3 na ule wa 4. Ukombozi na ustawi endelevu. Shida sio kustawi tu, ni kuwa na ustawi usioondoka. Ukiwa na ustawi ambao baada ya muda umeondoka, unakuongezea stress. Bwana asifiwe. Unapofikia daraja fulani, ghafla lile daraja likaondoka, linaongeza stress kuliko kabla hujalifikia alafu likaondoka. Kama kuna kitu cha kuomba sio kuinuliwa, ni kubaki juu. Kama kuna kitu cha kuomba sio kufanikiwa, ni kudumu kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuwa na ustawi, lakini ule ustawi haukuendelea sana. Ukafika mahali ule ustawi ukaondoka kwao. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 45 mstari wa 3 na 4, jifungie upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Huyu mtu ameandaliwa nini? Utukufu Na fahari. Lakini angalia tahadhari anayopewa, ajifungie upanga pajani mwake. Maana yake kile anachokiendea, asipokuwa na huo upanga, anaweza akawa na fahari ya muda na utukufu wa muda. Baada ya muda hicho kitu kinaweza kisiendelee tena. Bwana asifiwe. Jifungie upanga. Msalimie jirani yako, mwambie jifungie upanga. Ukifikia utukufu na ufahari ambao hauna cha kulinda hiyo neema, hutajua saa ngapi imekutoroka. Hutajua saa ngapi imepigwa na kuondolewa mikononi mwako. Elewa, shetani hazuii tu. Shetani pia ni mharibifu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kufanya nini? Na kuharibu. Kinaharibiwa kilichopo, kinazuiwa kinachokuja. Msalimie jirani yako, mwambie shika upanga, uweke alani mwake vizuri. Haleluya. Kuna mahali Mungu atakupeleka, lakini weka upanga alani. Yaani upanga usiwe mbali na wewe. Upanga nyakati zile ulikuwa ni silaha ya kupigana. Goliath aliuawa na upanga wake mwenyewe. Siku moja Daudi alifika kwa kuhani mmoja akamwambia hakuna upanga wowote hapa. Akamwambia hakuna isipokuwa ule wa Goliath. Akamwambia nipe huo. Manake watu wa zamani walikuwa hawatembei bila upanga. Kama vile kuna makabila mengine hayatembei bila fimbo. Bwana asifiwe. Na upanga ilikuwa ni silaha ya kujihami wakati wamekutana na maadui. Ni rahisi sana ukipoteza upanga kupoteza mafanikio. Msalimie jirani yako mwambie ukishapoteza upanga wako ni rahisi sana kupoteza mafanikio yako. Unapoanza kufanikiwa, adui anatafuta namna ya kufikia yale mafanikio na kuyaondoa mikononi mwako. Kuna vita vya kufanikiwa, kuna vita vya kulinda mafanikio. Umesikia kitu nimesema? Ayubu hakuzuiliwa kufanikiwa. Ayubu alipokonywa mafanikio. Lutu alipopokonywa kila kitu mpaka na yeye akachukuliwa. Kwa kweli asingekuwa wa kumpigania yule mtu, ndo alikuwa ameisha. Bwana asifiwe. Lutu alichukuliwa na mali zake zote na kila kitu. Hakuweza kujipigania. Atukuzwe Mungu, alikuwa na ndugu, alikuwa na baba yake ambaye alikuwa na nguvu ya jeshi. Akaenda akamnusuru na kila kitu alichokuwa amebeba kikarudi tena. Salimia jirani yako mwambie huwezi kuwa na maendeleo endelevu isipokuwa umeweka upanga kwenye ala yake. Yaani jifungie upanga saa zote. Saa zote. Jifungie upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Yaani ni mtu hodari, lakini hodari asiye na silaha, hodari wake hawezi kumuokoa. Askari hodari sana lakini hana cha kupigania, atapigwa tu na hodari wake wote. Hodari wa mtu ni pamoja na silaha zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Waefeso wanasema vaeni silaha zote za Mungu. Lazima tuwe tumevalia ili kuprotect vile ambavyo Mungu ameshaviweka mikononi mwetu. Jifungie upanga wako pajani, wewe ulio hodari. Utukufu ni wako na fahari ni yako. Katika fahari yako ustawi uendelee. Nataka uone hilo neno. Katika ile fahari ambayo Mungu ameshakufikisha, anasema huo ustawi uendelee. Mungu asifiwe sana. Sio tu kwamba Mungu amempa fahari kwamba ni ya kwake. Anataka ile fahari ambayo ameshaifikia aone kiendelea. Katika fahari yako ustawi uendelee, na kwa ajili ya kweli na upole na haki. Mungu wetu asifiwe. Kuna jambo moja nataka nianze nalo, hilo la fahari kuendelea. Nitasema nawe vizuri kesho. Lakini hatua ya kwanza ya kuwa na ustawi endelevu, lazima Mungu awe amekukomboa. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikakunyang'anya ustawi ni hali ya kufanikiwa kabla hujakombolewa. Kuna mtu naongea naye. Kufanikiwa saa nyingine ni bidii, lakini hakuna bidii ya kudumu na mafanikio wakati vita iko kwenye mlango yako. Sema kufanikiwa inaambatana pia na bidii. Mithali anasema mwenye bidii ana mali za thamani. Ana mali za nini? Za thamani. Kwa hiyo mtu anaweza akafight na akawa na bidii na ukweli akafikia mali. Lakini kufikia mali ni kitu kingine, kudumu na mali ni kitu kingine. Hatutaki tu kufikia mali, tunataka kudumu nazo. Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Utajiri udumu na haki pia. Kwamba Mungu akishatufikisha kiwango fulani, anataka aone kile kiwango kikiwa endelevu. Ndipo pale anaposema katika fahari yako ustawi ufanye nini? Uendelee. Somo letu ni juu ya ukombozi na ustawi endelevu. Ukombozi na ustawi endelevu. Eneo lolote linatakiwa lidumu likiwa limeendelea kustawi. Mungu asifiwe sana. Sasa hatua ya kwanza ya kudumu katika ustawi endelevu, lazima uwe umetoka mahali ulipotakiwa kutoka. Kabla hujatoka, hata ukistawi hutadumu sana na ustawi huo. Ndio maana kuna vitu Mungu hawezi kukufanyia kwanza, anakutoa kwanza. Na ukiangalia watu wote Mungu aliowainua, watu wote Mungu aliowatukuza, ilibidi awatoe mahali. Ilibidi afanye nini? Awatoe mahali. Baada ya kutolewa hapo mahali, Mungu aliruhusu vitu kutokea kwao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kanuni ya Mungu kukutoa kabla ya kukustawisha. Zaburi ya 68. Ni kanuni ya Mungu kumtoa mtu wake kabla hajastawisha maisha yake. Salimia jirani yako, mwambie kuna mahali usipotoka, kuna mahali pia huwezi kwenda. Hatua ya kwanza sio kwenda mahali, hatua ya kwanza ni kutoka mahali. Na ukombozi kazi yake ni kukutoa mahali, kukupeleka mahali. Ukombozi ni kukuhamisha, ni kutoka mahali ambako Mungu hakutaka uwe, kukuweka mahali alipotaka uwe. Ukombozi ni kuondoa mtu toka ufalme mmoja ili kuweza kukaa katika ufalme mwingine.
Ukombozi ni kurudisha mateka. Ukombozi ni kuwafungua waliofungwa. Ukombozi ni kuweka huru kitu au watu. Zaburi 68 anasema hivi: Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, watoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Mungu wetu asifiwe sana. Moja ya kitu kinachoweza kumfanya mtu asifanikiwe ni mahali alipo kiroho. Mahali mtu yupo kiroho inaweza nikawa ni sababu kubwa sana ya yeye kutokufanikiwa. Anasema huwatoa wafungwa, lakini lengo lake la kuwatoa ni ili kufanya nini? Wakae katika hali ya kufanya nini? Ya kufanikiwa. Ikimaanisha kwamba kuna watu hawafanikiwi kwa sababu ya mahali walipo, kwamba kikwazo cha kutokufanikiwa kwao ni mahali walipo kiroho. Na Mungu anapotaka wafanikiwe, kitu anachofanya sio kuwafanikisha kwanza, ni kuwatoa pale walipo kiroho. Na akishawahamisha hapo, lazima wafanikiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kanuni ya Mungu kumtoa mtu kwanza kama yuko mahala ambapo sio, kabla hajamfanyia anachotaka kumfanyia. Hii ni kwa sababu Mungu akifanya anachotaka kufanya kabla hajakutoa, hicho kitu huwezi dumu nacho. Bwana asifiwe. Ukimpa kitu cha thamani mateka, hicho kitu sio cha mateka, ni cha aliyemteka. Umesikia kitu nimesema? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yaani mtu yuko chini ya ulinzi, amezingirwa na maadui zake. Ghafla unamletea Tanzanite, ni ya kwake au ni ya wale waliomshikilia? Yaani wewe utampelekea kwa upendo sana, nina Tanzanite yako hii hapa, jiwe kubwa la kilo 10. Unamwambia wow, nimekubariki sana. Unajua atalishangilia kwa dakika 3. Kama dakika 3 zitaisha, akiliangalia kwa furaha kweli, wow, nina Tanzanite, nina Tanzanite. Baada ya muda ataanza kuomboleza kwa sababu haiko mikononi mwake tena. Waliomchukulia ni waliomshikilia. Kwa hiyo Mungu hawezi kukustawisha kabla hajakutoa, kwa sababu huo ustawi hautakuwa wa kudumu. Kwa hiyo Mungu anapotaka ustawi kwa kudumu, hakuletei kwanza ustawi, anakutoa kwanza. Lengo la kukutoa ni ili ustawi, lakini uwe na ustawi endelevu. Kwa kweli sio mapenzi ya Mungu leo uko juu, kesho uko down. Sio mapenzi ya Mungu leo una furaha, mambo yamestawi, ghafla yamesinyaa. Leo una furaha, vitu viko mikononi mwako, ghafla havipo tena. Mungu anaelewa maumivu ya kupoteza. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu anaelewa maumivu ya kufanya nini? Ya kupoteza. Kwa hiyo Mungu hataki akupe kitu halafu hicho kitu ghafla kiondoke mikononi mwako tena. Ndio maana anasema utajiri wake ni wa kudumu. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi dumu na vitu kabla hujakombolewa. Iko mifano kadha wa kadha ya baadhi ya watu ambao Mungu hakufanya nao kitu kikubwa mpaka walipo shift kutoka mahali walipokuwa kwenda mahali pengine. Na moja ya kitu ambacho Mungu huwa anafanya akitaka kumuinua na kumbariki mtu yeyote ni kumhamisha kwenye familia. Umesikia kitu nimesema? Ni kumhamisha kwenye nini? Kwenye familia. Alipotaka kumbariki Yakobo, hakumbariki Yakobo akiwa kwa Isaka. Umesikia kitu nimesema? Hakumbariki Yakobo akiwa kwa nani? Alimbariki Yakobo akiwa ametoka ameenda kwa Labani.
Utajiri wa Yakobo hakuupatia kwa baba yake, aliupatia nje ya nyumba ya baba yake. Alirudi akiwa tayari na utajiri, lakini ilibidi atoke ndipo aweze kufanikiwa. Yusufu hakufanikiwa kwenye nyumba ya baba yake, ilibidi atoke. Yakobo alitoka, Yusufu alitoka. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Kuna tabia ya Mungu kukutoa, kukusogeza ili aweze kutenda kitu na wewe. Sasa wale walitoka kwa namna ya kimwili, sisi lazima tutoke kwa namna ya kiroho. Moja ya zuio kubwa sana mtu asidumu na vitu mkononi ni mahali alipozaliwa. Sema mahali mtu alipozaliwa ni zuio kubwa sana la yeye kudumu katika maendeleo endelevu. Yaani ili ustawi wako uendelee, moja ya mahala ambapo lazima Mungu atakutoa ni kwenye nyumba ya baba yako, ni kwenye nyumba ya mama yako. Alimfanyia hivyo Yakobo, alihakikisha Yusufu nawe anafanyiwa hivyo, lakini alimfanyia hivyo Ibrahim. Ibrahim Mungu akumkabidhi baraka endelevu ambazo ndizo baraka za watoto wake mpaka leo, kabla hajamtoa mahali. Ili awe na ustawi endelevu, ilibidi Mungu amtoe kwanza. Msalimie jirani yako, mwambie unahitajika kutolewa ili uwe na baraka endelevu. Kitabu cha Mwanzo. Ni kanuni ya Mungu kufanya jambo hili ninalokufundisha. Saa anapotaka kukubariki kwa baraka za kudumu. Mungu hataki kutubariki leo na kesho baraka zimeondoka. Ustawi wa Mungu ni ustawi endelevu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe. Hatua ya kwanza ni kufanya nini? Kutoka. Toka wewe. Yaani nina mpango na wewe, lakini huo mpango hauwezi kutimia mahali ulipo. Hatua ya kwanza Mungu anamwambia Ibrahim, toka. Msalimie mwenzako mwambie acha kumuita Mungu mahali ulipo, mwambie toka. Unajua unaomba sana, Mungu nionekanie. Anakuambia wewe Ibrahim toka. Toka wewe. Nimesikia maombi yako, lakini hapo ulipokaa sio mahali ambapo naweza nikakujilia. Toka hapo. Kutoka hapo nitakujilia. Bwana asifiwe sana. Anamwambia Ibrahim, toka wewe. Wapi? Katika nchi yako. Na wapi tena? Na katika jamaa yako. Na wapi tena? Na katika nyumba ya baba yako. Alafu anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana asifiwe sana. Mungu alipotaka kumkuza Ibrahim, kuna mahali alimtoa. Nimekwambia neno kutoka ni jambo la kimungu. Mungu kabla hajakubariki lazima akutoe. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Kutoka kinachoonyesha mahali ambapo Mungu alitoa watu wake kwanza. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie Mungu ana tabia ya kufanya kwanza hatua ya kutoka kabla ya hatua ya kubariki. Mungu aachilie hatua ya baraka kwanza. Mungu anaachilia hatua ya kutoka kwanza. Anamwambia Ibrahim, ninataka kukubariki, nataka kukukuza, nataka kukufanya kuwa taifa kubwa, lakini toka kwanza.
Hatua ya kwanza ni kufanya nini? Ni kutoka. Na nikwambie, Ibrahim angekuwa mzito wa kutoka, na hisi tusingekuwa na taifa lenye nguvu saa hii, kwa sababu Mungu asingeweza kumbariki Ibrahim kwenye yale mazingira aliyokuwepo. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho ulimwengu wa roho hutumia ili kusokota maisha ya mtu yoyote na kuyafikia maisha ya mtu na kuyawekea break asiende, ni namna alivyozaliwa. Ni namna alivyofanya nini? Namna ulivyozaliwa inamata sana kwa namna utakavyoenda. Umesikia kitu nimesema? Msalimie jirani yako, mwambie namna ulivyozaliwa inamata sana namna utakavyoenda. Uzito mwingine wa kwenda uko kwenye namna tulivyozaliwa. Na Mungu kabla hajakupeleka ili uwe na spidi ya kwenda unakotakiwa kwenda, Mungu atashughulika na ulikotoka. Mungu atashughulika na wapi? Na ulikotoka. Akimalizana na ulikotoka, ni rahisi sana kufika kwa spidi ya Mungu unakokwenda. Moja ya kazi ya tulikotoka ni kushindana na tunakokwenda. Na Mungu anajua ushindani huo. Ndio maana lazima kwanza ashughulike na kututoa kabla hajafanikisha maisha yetu au kabla ya kutupeleka anakotaka kutupeleka. Kuna mtu ninaongea naye. Mtaji mkubwa sana ambao adui anao mkononi na haumpi shida kumfikia mtu yoyote, kumfanya awe vile anavyotaka awe, kwa mateso anayotaka kumtesa nayo, kitu alichonacho mkononi na kinamfanya awe mwepesi sana kuharibu maisha ya watu, ni namna tulivyozaliwa. Ni namna tulivyozaliwa. Sema namna tulivyozaliwa. Nataka nikusemeshe kidogo juu ya ulimwengu wa roho na misingi. Ulimwengu wa roho na nini? Na misingi. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho ulimwengu wa roho hufanya nacho kazi ni misingi ya mtu. Misingi ndiko mahala ambapo ulimwengu wa roho wote, upande wa Mungu na upande wa giza, huwa unaangalia ili kufanya kazi na mtu kwa hatua endelevu. Na kwa kweli kama misingi hairuhusu, ulimwengu wa roho unakosa uhalali wa kumpeleka huyo mtu inavyotaka kumpeleka, iwe ni upande wa Mungu au ni upande wa giza. Kwa hiyo nikwambie, kuna watu hawajawahi kuokoka, lakini wana spidi ya kwenda kwa sababu kuna misingi inayowapeleka. Na kuna wengine hawatumii hata tunguri. Misingi walikotokea inasoma wanachoishi. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikusemeshe kidogo. Msalimie jirani yako, mwambie ulimwengu wa roho hufanya kazi na misingi. Alipomwambia Ibrahim atoke kwenye nyumba ya baba yake, unafahamu kabisa nyumba ya Tera ilikuwa nyumba ya miungu. Tera hakuwahi kumwabudu Mungu tunayemwabudu. Asili ya Ibrahim, Ibrahim ni Mkalidayo. Ibrahim ni nani? Ni Mkalidayo kwa asili. Kwa hiyo ni kama tawi lililotolewa kwenye asili yake likatengenezewa asili nyingine. Ni kama Mungu aliamua kuanzisha kizazi kipya cha kwake. Zaburi ya 8. Ulimwengu wa roho na misingi.
Unataka maisha yenye nguvu? Unataka maisha ya kwenda mbali? Ukombozi ni wa muhimu sana. Ukombozi ni wa muhimu sana. Na hasa sio ukombozi wa kutolewa tu pepo. Ukombozi wa kuhamishwa kwenye misingi. Kuna watu hawana pepo ila wana misingi. Yaani kuna mtu hata ukemee pepo namna gani, utasikia limelipuka. Maana kinachomtesa sio pepo, kinachomtesa ni misingi. Na kuna mtu anateswa na pepo. Haleluya. Ndio maana mtu asipolipuka pepo haimaanishi hajakombolewa. Maana mwingine sio pepo limemshikilia, mwingine ni misingi imemshikilia. Sasa ukimhamisha mtu kwenye msingi apigi kelele kwa sababu hakuna pepo. Ni kama kuhamisha hii maiki kutoka hapa kupeleka hapa, haipigi kelele. Yaani hii maiki iko hapa, nikihamisha nikiileta hapa, usisikie kelele ya maiki, lakini imeshahama. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna mtu taabu alionayo, kinachomtaabisha ni ulimwengu wa roho wa misingi. Misingi ina makatazo ya yeye kuwa anavyotamani kuwa, na akitaka kuwa, misingi inamrudisha pale alipotakiwa kuwa. Na kama kuna kitu chenye nguvu sana kwenye maisha ya mtu ni misingi. Kazi ya misingi ni kuamua hatima. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, aliyekubeba ndiye anayeamua kutuwe wapi. Nikikubeba mgongoni, mimi ndio ninayeamua nikufikishe wapi. Naweza nikakushushia barabarani. Misingi kazi yake ni kubeba. Na misingi ikikubeba inataka ufanane na yenyewe. Ukitaka kuwa tofauti inakushusha. Inakwambia wewe ni nani? Mbona unataka kuwa tofauti na huko tulikotokea? Wewe ni nani unataka kuleta hichi kitu kigeni? Wewe ni nani? Huku kwenu hakunaga mhubiri. Wewe ni nani? Misingi inakushusha. Sema hatujasikia mtu anapiga piga kelele huku. Hivi naongea na mtu mmoja. Mzee mwenzangu mwambie kuna watu wenye ushindani wa misingi na sio ushindani wa pepo. Haleluya. Misingi kazi yake ni kutaka ufanane na ilivyoandaliwa. Kwa hiyo ukitaka kuchange tu kidogo kwenda tofauti, misingi inakwambia wewe ni nani? Njoo kwenye misingi. Umeona hizi tiles za rangi hapa? Tuseme hii ndio misingi. Lazima ukanyage kwenye hizi tiles. Ukitaka kukanyaga pembeni, kuna walinzi wako huku wa kukurudisha mguu kae hapa. Zinaitwa roho za vizazi. Kazi ya roho za vizazi ni kuwakalisha watu kwenye misingi ya vizazi. Wale ndio walinzi, kuhakikisha kwamba watu wanatembea kwenye misingi. Na roho za vizazi ndio zinaitwa mizimu. Naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Huwezi shinda roho za vizazi mpaka umeshinda misingi ya vizazi. Na huwezi hama kwenye roho za vizazi kwa kudumu mpaka kwanza umehama kwenye misingi ya vizazi. Kwa sababu kazi yao ni kuangalia ni nani anatoka kwenye mstari. Wao ni referee wa mpira. Wao ndio mapolisi. Ulishawahi kuonaga mapolisi kwenye ulimwengu wa roho? Kazi yao ni kukagua makosa. Ukiona gari lako limesimamishwa barabarani, maana yake maisha yako yamekutana na zuio. Kazi yao ni kukukagua kama kuna kitu ambacho wanaweza wakasimama nacho ili wakunyime kuendelea mbele. Salimia jirani yako mwambie, ulishawahi kuota gari lako limepigwa mkono kwenye ulimwengu wa roho?
Nani alishawahi kuota kwenye ulimwengu wa roho amekutana na trafiki? Oh. Safari iliendelea? Kama ikuendelea kuna kitu cha kufanya. Kama iliendelea mtukuze Bwana. Bwana asifiwe. Ukiona safari ya kuendelea, maana yake wameshakuzuia. Na hawawezi tokea mpaka wameona kuna hatua mpya unaendea. Bwana asifiwe. Okay, Zaburi ya 88. Ulimwengu wa roho na misingi. Ulimwengu wa roho huo unaweka misingi kwanza, ili misingi iwape cha kufanya na huyo mtu. Amina. Na ulimwengu wa roho huwa na nguvu sana juu ya mtu wakati misingi inapo akisi kule kwao. Nguvu ya wana wa Israeli sio tabia nzuri walizonazo. Nguvu ya wana wa Israeli ni misingi walionayo. Israeli ni waovu kama mataifa mengine, lakini kinachowashikilia ni misingi yao. Mungu haangalii taifa, Mungu anaangalia misingi. Ndio maana akitokea kwao huwa haongeagi na wao, anaongea na misingi. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaki na Mungu wa Yakobo. Maana yake kama nasema mimi naangalia misingi. Hawa ndio misingi yenu, ndiko nilikoweka maagano ili nitembee na nyie. Nachowafanyia kinapumua kutoka kwenye misingi. Hivi naongea na mtu mmoja. Ndio maana ukisikia mtu yeyote anasema taifa inaweza ikatokea vita ya kuifuta Israeli duniani, huyo mtu anaota ndoto. Kwa sababu Israeli kinachowashikilia ni misingi. Bwana asifiwe. Zaburi ya 8 mstari wa 2. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka misingi ya nguvu. Wapi? Kwa watoto wachanga na wanaofanya nini? Na wanaonyonya. Ameweka nini? Sio ataweka, sio anaweka, ameweka. Wananyonya lakini wana misingi tayari. Na Biblia inasema ameweka misingi ya nini? Ya nguvu. Ikimaanisha kuna misingi dhaifu iliyowekwa na mwingine. Mungu ameweka misingi yake ya nguvu ili kuyafanya maisha ya huyu mtu yaweze kubeba kitu kile alichotakiwa kubeba. Lazima misingi iwe imebeba nguvu kwanza. Misingi isiyo na nguvu haiwezi pumua kitu chema. Msalimie mwenzako mwambie, nguvu inayokutesa au inayokustawisha huwa inapumua kutoka kwenye misingi. Kuna misingi ambayo imehifadhi nini? Nguvu. Kama ni misingi ya upande wa Mungu, imehifadhi nguvu za upande wa Mungu. Kazi ya nguvu za upande wa Mungu ni kutoa mema kwa ajili ya mtu wa Mungu. Sijui kama umesikia kitu nimesema. Fungua kitabu cha Yeremia. Kwa nini ameweka misingi ya nguvu? Ili ile misingi iwape mema. Kama ni misingi mingine mibaya, elewa itapumua mabaya. Na mabaya yakipumua kwenye msingi, matokeo yataonekana dhahiri kwa huyo mtu. Sasa kuna watu kinachopumua kinatokea kwenye msingi na hawajui ni misingi inapumua. Misingi ina tabia ya kupumua nguvu zilizowekwa kwenye misingi hiyo. Na kazi ya hiyo nguvu ni kuleta matokeo kwa muhusika. Kama ni nguvu njema italeta mema, kama ni nguvu mbaya italeta mabaya. Unataka kukomesha mabaya, nenda kwenye msingi. Ukiweza kumaliza msingi, mabaya yataisha. Lakini ukipambana na mabaya, yanatulia kwa muda, baada ya muda yatarejea tena.
Maana yamefichwa kwenye msingi. Msalimie mwenzako, mwambie msingi ndio ubeba maisha ya mtu. Nyumba inabebwa na nini? Na msingi. Maisha ya mtu yanabebwa na nini? Na msingi. Kile kilichokubeba ndicho kinachoamua ufanyaneje. Sema misingi ya nguvu ya kimungu kazi yake ni kutupa nguvu za kufanikiwa. Yeremia. Ndio maana nimekwambia hivi, kuna mtu hajaokoka, hajawahi kwenda kwa mganga, misingi inasoma nguvu za mafanikio. Akigusa vitu vinaenda tu. Na hajui hata jani. Na wengine hawajui hata mlango wa kanisa. Na wengine wala hawajawahi kuwa Wakristo. Lakini misingi yao inasoma nguvu za mafanikio. Unaweza ukawa na Mungu, kama nguvu iliyoko haisomi mafanikio, utakuwa na Mungu lakini sio mafanikio. Na ukiwa na mafanikio wakati nguvu iliyoko kwenye msingi inakatana na mafanikio, ndio ile huwezi kuwa na ustawi endelevu. Utakuwa na ustawi wa muda mfupi, baada ya muda ustawi unakuacha, kwa sababu kule kwenye msingi kuna kataa. Katazo likiwa kwenye msingi, huwezi fanya kitu kikaenda. Sijui kama naongea na mtu mmoja leo kama leo. Mungu anachungulia msingi, kwa sababu anajua msingi umebeba sehemu kubwa ya maisha ya mtu, rohoni na mwilini. Rohoni huwezi kwenda zaidi ya msingi ulionao, na mwilini pia huwezi kwenda zaidi ya msingi ulionao. Kiuchumi huwezi kwenda wala kihuduma, hata kukua kiroho. Msingi unaweza ukakupa kukua kiroho kwa kusuasua sana. Sema misingi imebeba nguvu. Yeremia 15. Kwa nini Mungu anaweka nguvu kwenye misingi? Ili hizo nguvu azitumie kwa maisha ya huyo mtu. Na hakuna misingi isiyokuwa na nguvu. Inaweza ikawa na nguvu za upande wa Bwana na inaweza ikawa na nguvu za upande wa giza. Lengo ya zile nguvu ni kusababisha matokeo ya maisha ya huyo mtu aliye kwenye huo msingi. Na kama ni nguvu mbaya, huwa ikiona matokeo mazuri, ile nguvu inaanza kupumulia hapa, inaanza kumshambulia yule mtu hapa, yule mtu anaanza kupatia shida hapa, nakwambia atavurugwa hapa, kumbe ni pale anaenda. Kuna mtu ninaongea naye mwaka jana, niliona hiyo nguvu, sikujua ni nguvu ya ajabu namna hiyo. Mungu akawa ananifundisha nguvu inayotoka kwenye misingi ya vizazi na namna ilivyo. Ilikuwa inaongozwa na mzimu. Ule mzimu uko mbele, alafu nyuma ya huo mzimu kuna mafuriko makubwa mpaka yanaviringisha mawe. Ni kama unasikia mawe kule kwenye yale mafuriko yanasema ti, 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 ti. Nasema haya mafuriko kwa nini hayamsoi huyu? Kwa nini hayamzoi huyu? Kumbe huyu ndiye anayeongoza. Na alikuwa anaenda kufight na maisha ya mtu fulani, akamfuata yule mtu. Na baada ya yule mtu kufikiwa, vitu vyake vikaanza kuharibika kimoja baada ya kingine. Kila kitu cha kwake kikakwama na kile kilichokuwa mkononi kikaondoka. Baada ya muda yule mtu damu na nyama sasa. Kila kitu kimeondoka kwake. Lakini ni kitu kilichokuwa kwenye ulimwengu wake wa roho. Bwana asifiwe. Na kule kwenye ulimwengu wa roho aliitwa kabisa kwa jina la mzimu. Sema huu ni mzimu.
Lakini unaoendesha mafuriko. Kwa hiyo yale mafuriko zilikuwa ndio nguvu zinazofanya kazi kwenye misingi ya vizazi vya huyu mtu. Kazi yake kupingana na anachofanya, kwa sababu hajawahi tokea mtu anayefanya hicho kitu kwenye kizazi chao. Kwa hiyo ni kama ilikuja kumnyoosha kwamba wewe ni nani unafanya vitu ambavyo hakuna mwingine anafanyaga. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie hujashinda misingi ya vizazi. Mwambie umeshinda padogo sana. Ushindi wa kishindo ni Mungu kukushindia misingi ulikozaliwa. Huo ni ushindi wa kishindo. Na ukishinda hapo, shetani hana namna ya kukuzuia. Ngoja nikwambie ukweli, wachawi ni kitu kidogo sana ukilinganisha na misingi ya vizazi. Kama kuna vita kubwa sana Mungu akikuokoa nayo amekuokoa, ni kukuchomoa kwenye misingi ya vizazi. Sema kazi ya nguvu ni kuachilia matokeo ya kile misingi inataka. Okay, misingi ya upande wa Mungu, kitabu cha Yeremia. Kwa watoto wachanga ameweka misingi ya nguvu. Kwa nini ya nguvu? Kwa nini asiseme tu ameweka misingi? Ukisoma neno lazima hilo neno lina maana. Kwa nini akuishia tu kwamba ameweka misingi? Ameweka misingi ya nini? Ya nguvu. Kwa nini misingi iwe na nguvu? Maana yake kinachofanya kazi kwenye misingi sio misingi inafanya, ni nguvu ndio inafanya. Na kazi ya nguvu ni kuleta matokeo yale ambayo Mungu anataka kwa huyu mtu, lakini kupitia misingi. Kazi ya nguvu kwenye misingi ya Mungu ni kuleta mema ya Mungu kwa mtu. Biblia inasema Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema. Haleluya. Mungu akitaka kuleta mema analeta nini? Haleti mema, analeta nini? Analeta nguvu. Nitakutia nguvu, lakini kwa lengo la kukuletea nini? Mema. Kwa hiyo mema ni zao la nguvu. Kazi ya nguvu ni kuzaa mema. Sasa unaweza ukaona kwa nini ameweka nguvu kwenye misingi? Ni ili kupitia misingi huyu mtu apate mema. Kwa hiyo mtu anayetembea kwenye misingi mema, automatic kuna nguvu ya mema inayomfanya astawi kwenye yale maisha anayoishi. Na huyu mtu hawezi struggle. Ukiona una struggle, misingi inakatana na wewe. Umesikia kitu nimesema? Unajua kuna watu wanasema mbona mimi siombi na nina maisha? Misingi. Mimi siombi sana lakini maisha ninayo. Misingi. Amebahatika amepita kwenye barabara ambayo hiyo barabara inasoma hicho anachoishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie ili uweze kwenda sana. Mwambie misingi yako inakuamulia maisha. Nini kinakuamulia maisha? Misingi. Kitabu cha Zaburi. Okay. Kwa hiyo kuna misingi mema na kuna misingi mibaya. Na ukitaka kuhamisha maisha, bomoa mpaka kwenye misingi. Bomoa mpaka wapi? Usipobomoa misingi, kuna aina ya maisha huwezi toka. Utapumzika lakini sio kuishi kwa kudumu. Unajua kila timu ikicheza ina half time. Kuna saa Mungu anakupeleka half time. Msalimie jirani yako, mwambie tatizo limeisha au liko half time.
Tatizo lenye half time ndio lile linakaa miezi 6, baada ya miezi 6 ili hapa. Maana yake lilikuwa half time. Lakini likiondoka haliwezi kujirudia. Bwana asifiwe. Likiondoka haliwezi kujirudia. Hatuhitaji half time. Tunahitaji kukombolewa ili tuweze kuwa na ustawi endelevu. Sema sihitaji half time. Hatuhitaji half time. Kwamba mwaka huu sikuwa na shida hii, mwaka huu sikuwa na hiki, lakini mwakani kimeanza tena. Naona kama kile kitu kinataka kurudi. Haya, naona kabisa. Ulishafurahi na kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Ghafla unaanza kuona tena dalili za kile kitu. Ukiona dalili za kitu, maana yake hichi kitu kilipewa kidonge cha kituliza, kikaenda half time. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hataki tuwe na half time. Mungu anataka tuwe huru kweli kweli. Mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna misingi ambayo imebeba nguvu ya uharibifu. Na hii misingi itakuharibu hata kama wewe ni mwenye haki. Msalimie jirani yako, mwambie misingi iliyobeba nguvu ya uharibifu huwa inamharibu mpaka mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 11. Leo tunaenda kudili kwanza na misingi. Maana kwa kweli tusipodili na misingi, tutakuwa tunadili na matawi. Tutakuwa ni mpira tunauchezesha half time. Lakini huyu mtu baada ya muda utamkuta anarudi mateso yale yale. Na kwa kweli kuna wale watu wenye mateso yasiyowaondoka. Au nitawatengea darasa lao. Yaani wale watu wenye mambo sugu, kuna siku nitatenga darasa lao ili tudili na vile vitu vya ndani sana vya kwao binafsi. Haiwezekani mwakani utembee na hicho kitu. Haiwezekani. Si unajua kuna wagonjwa walio na uangalizi wa karibu wa madaktari. Na kiroho ni hivyo hivyo. Kuna watu wanahitaji uangalizi wa karibu wa daktari. Wewe unaye fight sana, kila baada ya muda lazima uwe chini ya uangalizi wa daktari wa karibu. Na ukiona wanapitiwa kila saa, hakuna mgonjwa anayeuliza jamani, mbona sisi wametutenga, mbona hao wagonjwa wako karibu sana na madaktari? Tena wametengewa room yao inaitwa. Bwana asifiwe. Maana yake wanahitaji uangalizi wa daktari wa karibu. Kuna watu ambao wamefika mahali wana vita ambayo imewatafuna miaka na haiwaachii. Hawa lazima tuwape upendeleo, kipaumbele cha wao kuhakikisha na wao wanatoka hapo. Kwa hiyo nitaomba ukikuta tuko na watu ambao kila saa tuko nao, usijisikie vibaya kwamba mtumishi siku hizi ana upendeleo. Kuna watu ambao tumeona wanahitaji uangalizi wa karibu. Lengo na wao wafurahie maisha. Lengo na wao wamtukuze Bwana kwamba Mungu amewaleta sio ili waishi wanavyoishi, waishi tofauti. Kuna vitu Mungu amekuwa akinisomesha. Mwakani nitakuwa na wewe hivi hivi. Mpaka Mungu akufikishe pale anapotaka kufikisha. Haleluya. Haijalishi kwenye hiyo wodi utalala mwezi. Haijalishi. Tunachotafuta sio umelala wodi miezi muda gani.
Ni tatizo limeondoka. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Bwana asifiwe sana. Kazi ya nguvu ya uharibifu kwenye misingi ni kuleta uharibifu kwa maisha ya mtu, hata kama ana Mungu, hata kama ana nani. Na kibaya zaidi, kama inapumua kutoka kwenye misingi, Mungu hawezi kuizuia isipokuwa misingi imeshughulikiwa, kwa sababu inapumua kihalali. Umesikia kitu nimesema? Okay, ngoja tusome hapa ili tukaanze kudili na misingi. Tunaenda kuitufua. Na ule mzimu uliolala kwenye misingi, kazi yao ni kuhakikisha kila mtu anatembea kwenye huo mstari. Atatafuta jina lako hataliona tena kwenye huo mstari. Yeah. La kwako linaenda kuondolewa. Si unajua mizimu ina majina ya watu wote. Wote. Kuna mizimu ya makabila, kuna mizimu ya koo. Mizimu ya koo ina majina yote ya mtu aliyezaliwa kwenye huo ukoo. Ngoja nikwambie, hata kama amezaliwa nje. Ngoja nikwambie, si unajua kuna mtoto anazaliwa tu, baba by the way amekutana na binti, baada ya hapo mizimu inaelewa kuna mtu wetu hayuko hapa, yuko nyumba nyingine. Hata kama baba anamkataa, mizimu inamtambua. Akiwa kule haishi kwa maisha ya wale kule, anaishi maisha ya hapa. Ndio maana kama hujui baba yako unapigana vita usiojua, kwa sababu utakupigana na mzimu usiojua. Wewe unapigana na mzimu wa huko uliko usai, kumbe unapigana na kitu kingine kabisa. Wanajua. Na ndio maana ni rahisi sana hiyo au kukudanganya, maana wana uwezo wa kuvaa sura ya mtu wa nyuma kabisa, maana sura hiyo wanaijua na wakaja nayo kwenye ndoto. Alafu nasema nimemuota babu. Sio babu, ni mzimu. Ila kwa sababu unafahamu sura ya babu yako ndio maana wamevaa sura ya babu. Maana hakuna asiyefahamika kwenye hicho kizazi. Mzimu unaweza ukavaa sura ya shangazi, sura ya mjomba, ili mradi amekufa, sura ya kaka, ili mradi tu amekufa, ili wakutembelee. Na saa nyingine wakikutembelea wakiongea na wewe unafikiri unaongea na babu au unaongea na baba. Leo yani amekuja tumeongea. Hakunaka kikao cha wafu na walio hai. Tena waliokufa kama wameenda mbinguni, mbingu inawalinda, kama wameenda kuzimu, kuzimu inawalinda. Hakuna ushirika kati ya wafu na walio hai. Ukiona waliokufa wakiongea, sio wao, ni mizimu, lakini imevaa sura za hao, maana wanawajua, si walikuwa nao kabla hawajafa. Na ukishaona unaota hao, elewa kuna mahali wameanza kukuinukia. Yaani ukiota mtu aliyekufa bila kujali ni amekufa ni wa nyuma kiasi gani au ni wajuzi, elewa mzimu umeshakuhamia. Yaani mtu anasema nimefiwa na mume wangu, lakini kila saa namuona huyo sio mume, mzimu. Mume katoka wapi? Nimefiwa na mke wangu, lakini huwa ananitokea. Saa nyingine mpaka tunaongea, ananipa maagizo ya familia. Huo ni mzimu umekuweka kati. Lazima tuusokote, ukuachie uende kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaongea naye. Yaani hapo ilipo inataka kupiga kelele, maana anasema sasa huyu mtu mbona anatufukua kule tunakokaaga? Huko ndio huko huo wanakaa huko. Kazi yao ni kusoma makosa ya kwenye misingi. Kizazi gani kilifanya nini? Kizazi gani kilifanya nini? Huyu naye anataka kwenda wapi? Tunatumia makosa ya hapa kumdhibiti pale. Mzimu unakudhibiti kisheria.
Ndio maana Mungu akitaka kukupeleka mahali pa kwanza atakapokuongoza ni kushindana na vile vitu ulivyozaliwa navyo, kwa sababu vile vinasimama na wewe kihalali. Mchawi anakuataki, mizimu huwa haiataki, mizimu huwa inashikilia kihalali. Ndio maana utasema huyu ni wa kwetu, ni wa kwetu, unampeleka wapi? Ni wa kwetu. Ukishasikia tu ni wa kwetu, maana yake ni mtu wa kizazi fulani. Ni wale wenye kizazi ndio wamemuinukia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema misingi kazi yake ni kutoa nguvu inayotengeneza maisha ya mtu. Kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Ni Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kuna misingi iliyoharibika, kazi yake inatoa nguvu ya uharibifu. Kwa hiyo kazi ya nguvu ya uharibifu ni kuhakikisha chochote utakachofanya baada ya muda lazima kiharibike. Ndio wale huwa wanaanza lakini sio kumaliza. Wanapanga saa nyingine lakini sio kutekeleza. Yaani ukianza kitu wanakutengenezea mazingira ya hicho kitu kuondoka mikononi mwako kwa namna ambavyo utajua. Sikiza, ulimwengu wa roho ukitaka kuondoa kitu kwako wanatafuta Waseba, wanatafuta Wakalidayo. Waseba anawaambia kachukueni kondoo, Wakalidayo anawaambia kachukueni ng'ombe. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona Wakalidayo, kwenye ulimwengu wa roho yuko shetani. Yuko na mtu naongea naye. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni mwanadamu amekurusha, kwenye ulimwengu wa roho ni mzimu umefanya kazi. Hivi kuna mtu naongea naye. Kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni bosi amekufukuza kazi, kwenye ulimwengu wa roho ni mzimu umefight. Misingi ikiharibika, lazima maisha ya mtu yafanye nini? Yatembee kwenye uharibifu. Na ili yatembee kwenye uharibifu, lazima waende kwenye kile anafanya kiharibike. Ndio maana nimekwambia ili uwe na maendeleo endelevu, cha kwanza lazima uchomolewe kwenye misingi ya vizazi. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Okay, tumalizie Isaya 58. Misingi inatafuna maisha ya watu. Misingi imehifadhi nguvu. Kuna nguvu ya uharibifu na kuna nguvu ya mema. Nguvu ya uharibifu kazi yake ni kuharibu au kuzuia kile chema kinachokuja kwenye mikono ya mtu, isipokuwa amejitiisha chini ya hiyo misingi. Wale wanaoabudu hiyo misingi hawanaga shida, walio kinyume na misingi. Ndio maana wale wanaokwenda kutambika, misingi haina shida na wao, inawabariki, lazima waende. Wale ambao wameshaenda kinyume na ile misingi, ndio ile misingi inawaambia sawa, mmeenda kinyume na sisi, lakini mtatembea katika hali ambayo itafika mahali mtajua kwamba sisi ndio tulikuwa tuna. Sasa fikiria, hujui kwamba ni misingi imekukandamiza. Wewe una fight. Mungu ninaomba katika jina la Yesu na wafunga wachawi wote. Hakuna mchawi hapo saa hiyo. Ni misingi tu inapumua. Ukiomba sana, Mungu anakuonyesha ng'ombe wanakukimbiza ili uamke. Unashangaa ng'ombe dume linakukimbiza. Nikakimbia nikakimbia nikapaa, maana yake Mungu akakusaidia. Lakini hiyo ni kama Mungu anakuambia ulikozaliwa. Hiyo ni vita ya ulikozaliwa. Au ukiomba sana unaona wafu wa kule. Ukishaona wafu ni taarifa Mungu anakuambia mwanangu, ni kule ulikotokea. Unapigana na kitu kinacho cha kimisingi. Bwana asifiwe sana. Isaya 58 mstari wa 12.
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi. Vizazi vingapi? Vingi. Nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Angalia, baada ya misingi kuinuliwa, njia zilizokuwa zimefunga zinarejea. Hali ya uharibifu inaondoka. Yaani matengenezo mapya yanaanza. Ule ukiwa wa kuondokewa na vitu unaondoka. Ghafla vitu vinaanza kurejea tena. Lakini angalia, ilibidi kwanza ainue misingi ya vizazi. Ashughulike na misingi ya nini? Ya vizazi. Baada tu ya kushughulika na misingi ya vizazi, njia zilizokuwa zimefunga zikaanza kuonekana. Hali ya uharibifu iliyokuwepo ikaanza kuondoka. Ikimaanisha kilichosababisha uharibifu na njia kufunga ni hii misingi. Kwa hiyo wewe ukidili na njia usidili na misingi, utakaa upate matokeo. Kuna watu wana fight na njia, kuna watu wana fight na hali mbaya, lakini hawajui aliyesababisha hiyo hali ni nani. Utapata matokeo kidogo sana. Mungu alimwambia kuna hali ipo, lakini misingi ndio inayosababisha. Inua misingi kutoka pale ilipo, na baada ya muda maisha yatashifti kutoka pale yalipo. Huwezi hamisha maisha mpaka umehamisha misingi. Nimesemaje? Ili uweze kuhamisha maisha, hamisha misingi kwanza. Kwa Mungu alipotaka kuhamisha maisha ya watu kwa kufungua njia zao na kuondoa uharibifu na kufanya matengenezo mapya, aliwaambia dilini na misingi. Walipodili na misingi, Mungu akadili na maisha yao. Msalimie jirani yako, mwambie dili na misingi na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Tuko kwenye swala la ukombozi na maendeleo endelevu. Moja ya kitu kinachokupa maendeleo endelevu ni kutolewa mahali, watoa wafungwa waliofungiwa kwenye misingi ili wakae katika hali ya kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Na ngoja nikwambie ukweli, hakuna mtu asiyeteswa na misingi, kwa sababu hakuna mtu ametoka mbinguni. Hakuna mtu aliyetoka wapi? Kila mtu ametoka kwenye kizazi fulani hapa. Na hakuna kizazi cha malaika. Vizazi vyote vina vitu fulani vyema na vingine vibaya. Kwenye mema ndiko unakuta mtu anaenda, kwenye mabaya ndiko unakuta mtu anakwama. Hakuna kizazi kisichokuwa na laana na hakuna kizazi kisichokuwa na elementi ya baraka, kwa sababu hakuna mtu anafanyaga mabaya tu. Kuna saa anajikuwa anafanya na mema. Yale mema ndio unakuta hicho kizazi kinakuwa na kanuru kama kakibatari. Naona mema lakini kwa mbali, maana kuna mema yalifanyika huko huko. Naona kwa mbali. Wale waliofanya mema mengi ndio unaona mema mengi, halafu madhaifu kwa mbali. Mema yakizidi mabaya, kizazi kinakuwa na mema zaidi. Mabaya yakizidi mema, utakuta kizazi kinasoma mabaya zaidi. Kwa hiyo kizazi kitaangaza kwa kiasi gani inategemea huko nyuma kulifanywa nini. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Watu fulani waliamua kufanya research. Wakaamua kufanya research ya watu waliotoka kwenye kizazi kilichomtumikia Mungu kule Marekani na watu waliotoka kwenye kizazi ambacho hakikumtumikia Mungu. Walikuta kwenye kila kizazi cha aliyemtumikia Mungu kuna mema mengi yanatembea kuliko kule ambako hawakuwahi kumtumikia Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ya misingi ya vizazi husababisha vitu vifanyike kwa kujirudia. Kizazi huenda, kizazi uje. Yaliyoko wako ndio yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya. Kwa hiyo ukitaka kuzaa jambo jipya kwenye misingi ya vizazi, misingi huwa inakataa. Nimesemaje? Sema kazi ya misingi ni kukataa jambo jipya. Wangapi wanataka mambo mapya jamani? 2024. Kuna kitu cha kushughulika nacho. Ngoja tumalizie kitabu hicho cha Mhubiri. Kazi ya misingi ya vizazi haihitaji kitu kipya. Ukija na kitu kipya, misingi inasema no. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 4, alafu tutaruka tutasoma ule wa 9 na wa 10. Yaani hata kama tutakaa hapa leo na kesho, tukipona hapa tumepona pakubwa sana. Tumepona pakubwa sana. Haleluya. Haleluya. Kuzimu inapofika mahali pa kupigana vita na wewe, ikishapata uhalali wa mizimu ya kwenu, itakutesa sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, walipotaka kushindana na mimi, walienda kwenye misingi ya kuzaliwa kwangu. Wakaenda, wakaenda, wakasema tumempata. Wakasimama mahali fulani. Huwezi pigana hapo kwa kusema shetani shindwa. Hapo ni toba ya kina ili kuondoa ule uhalali. Unajua alichoangalia huku kwao, nani alishawahi kuwa mtumishi wa Mungu? Kila aliyetaka kuwa mtumishi wa Mungu aliacha utumishi. Baba yangu mkubwa alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa kanisani. Mizimu ilimwachisha kanisa. Alisoma mpaka chuo, akapewa na kanisa la kuchunga. Mizimu ilimwachisha kazi. Akaamua akaacha, akasema kuanzia leo sitaki kazi yenu. Akaenda nyumbani. Walipoona wamecheza ngoma pale ikajibu. Wakaangalia ni nani mwingine ametokea kwenye hichi kizazi anataka kumtumikia Mungu, anaitwa Mathayo. Wakarudia kitu kile kile. Wakaja kwangu. Anasema wewe tutadili na wewe. Kama kuna vita nashindana nayo na Mungu amenisaidia angalau imesogea kidogo, ni hivi vita ninayokuambia hapa. Sikwambii kwa theory, practical yake ninaijua. Okay, ngoja niishie hapo. Maana muda hautoshi. Lakini kabla Mungu hajakuokoa na vita hii, hii vita itakuinulia mpaka watu wakuchukie, watakuinulia maadui, watakuondolea kibali, watakufanyia kila kitu mpaka watu wafike mahali wanakuona kama takataka, wala sio watu. Hivi naongea na mtu mmoja. Wanaweza hii kikuinukia, wanaweza wakakuondolea kibali kazini.
Wafanyakazi wote wakikuangalia wanakuona kama sijui ni nani. Wanaweza wakakupachika sura, watu kwenye ulimwengu wa roho wanakuona kivingine, lakini sio ndivyo ulivyo. Kuna watu wananenwa vitu ambavyo sio ndivyo walivyo, kumbe ni ule ulimwengu umeamua kuwatengeneza ili waonekane hivyo kwa lengo la kuwatenga na watu wakae katika mazingira ya kuvunjika moyo, ili waone huko kwa Mungu walikokimbilia sio kitu. Nashangaa unaitwa mchawi, kumbe uchawi hujui, hujawahi kutana nao. Unaitwa jina ambalo hujawahi wala hakuna hata hujui, hata tu jani linachumwaje hujawahi chuma. Kumbe ni mizimu ya kwenu imeamua kufight. Nasema sasa huyu tunamfight je? Huyu tusipite kona hii, tupite kona hii. Tumuondolee kibali kwa watu. Ndio maana Biblia inasema wanijuao wameenda mbali nawe. Nimefungwa siwezi kutoka. Maana yake ni nguvu inayokufunga lakini kunyima kibali kwa watu. Hivi naongea na mtu mmoja. Unaweza ukazushiwa vya kuzushiwa, kumbe ni vita inayopumua kutoka kwenye ulimwengu wako wa roho. Wewe hujawahi kujua mizimu inavyofanya kazi wewe. Usiangalie tu eneo moja la uchumi. Itaweza kukupumulia popote, lengo ikupate ikuweke chini. Inaweza kusababisha watu wakatai huduma yako bila sababu. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie hujamaliza vita hii, mwambie kuna mahali huwezi kwenda. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Na ukishaona imetokea, kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kufanya. Unajua Mungu hawezi kukutumia kuwakomboa watu kwa shule ambayo hujawahi soma. Hiki kitu ninachokuambia nimepita nacho. Nimeandika mpaka kitabu cha misingi ya vizazi na roho za vizazi. Na mpaka nikwambie saa hii, sio kwamba hiyo vita imeisha. Bado nashindana nayo. Na mwanzoni mwa mwaka huu ilinitokea. Na yule mtu nilikwambia ulikuwa ni mto umebeba mawe. Mbele kuna mtu alinifuata mimi. Akaniambia nimekuja ni fight na wewe. Na ukweli mwaka huu nilikuwa napita na vita ambayo mimi ndio najua, hata mke wangu sijamwambia. Napita na vita, najua na fight na nini. Anasema tuhakikisha tunakuondolea watu, tunahakikisha kwamba tutakamata kila kona yako mpaka usarende. Nikawaambia sisarendi. Mimi akamwambia tutakutafutia namna ya kukuua. Na najua sifi. Kufa sifi. Walitengeneza mpaka na aina ya magonjwa, akasema tutakuwa kwa magonjwa haya. Ugonjwa mmoja ukifeli tutatumia mwingine. Walisema magonjwa kama matatu. Na sifi. Sifi. Saa nyingine unaweza kukuta watu wanaumwa ni mizimu imepumua. Na mara nyingi sana magonjwa yaliyopumuliwa na mizimu watu hawawezi kukutibu. Kwa sababu aina ya magonjwa waliosema kwangu ni magonjwa ambayo mara nyingi ukienda hospitali watayatuliza, sio kuyatibu. Hivi naongea na mtu mmoja. Ukiona watu saa nyingine wanakufa, hawafi tu kwa kufa. Wengine wananyongwa na mizimu. Mungu akanyongelee mbali hiyo mizimu kwa jina la Yesu. Ndio maana nikikufundisha na kufundisha nikielewa kitu ninachokufundisha.
Miaka ya nyuma ananiambia, kwani nani kwenu alishawahi kuendesha gari? Wakaninyang'anya magari mawili. Nakuja napita hivi, nakuja nyingine napita hivi. Alafu ikipita hivi napita na hela. Ikipita hivi hela haiji wala gari haiji. Miaka nyuma Mungu akaniambia shindana nayo. Ndio nikaandika kitabu cha misingi ya vizazi. Nikafikiri nimemalizana nayo, kumbe haijaisha. Kila hatua mpya huwa wanainuka. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie lazima ushinde vita hii. Na nakwambia lazima tunaenda kuishinda. Hii lazima tuishinde. Pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo tutaishinda. Ndio vita ya kwanza ukiishinda, hakuna wa kukuzuia kwenda unakotaka kwenda. Nakwambia kweli, hakuna. Ukishinda vita hii umeenda. Yaani wakishifika mahali wakasema hatutaki uende, unaweza ukatembea na vyeti ambavyo ni viko juu sana, lakini kila ukienda hakuna mtu anakuona. Kama ni kazi unaomba. Unaweza ukawa ni mtu una ufahamu sana, lakini ufahamu usiozalisha. Hata kwambia akili tumekuachia, lakini maisha hatukupi. Sio kila asiyefanikiwa ana akili. Kuna watu wakikupa hizo akili wanazotumia kutafutia, wewe ungekuwa bilionea. Lakini wameachiwa akili, lakini sio maisha. Sema mizimu ndicho kitu kibaya sana. Uko tayari kwenda kuomba? Yaani hatutashughulika na kitu kingine kwanza. Tutashughulika na huo mzizi mpaka tuhakikishe huo mti wa ukoo umeondoka kwako, umeanguka kabisa, na matunda yake utakula. Hebu funika macho yako hapo ulipo. Yes. Bwana Yesu, huyo mtu ambaye mizimu imelenga kumuua hatakufa. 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 Unajua niko hapa, Mungu ananisemesha, ananiambia kuna mtu mizimu imelenga kumuua. Imelenga kumuua. Imelenga kumuua. Imelenga kumuua. Lenga kumuua. Lenga kumuua. Lenga kumuua. Hatakufa. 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 Wewe uliosikia, uliona mtu amekuja akakukalia kwenye kifua pia njoo. Kwenye ndoto uliona mtu amekuja akakukalia kwenye kifua. Wewe ndio ulikaliwa kwenye kifua. Haya, wewe jini uliotuma kunitesa. Haya, ondoka. Ondoka. Achia maisha yake. Let's go. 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 Kuna vitu haviendi. Haya, achia maisha yake kuanzia leo yaende. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake yaende kuanzia leo. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hutaona kukandamizwa tena, na vile vitu ulivyokuwa umezuia viondoke. Haya, toka kwenye kifua chake. Toka. Toka, achia kifua chake. Toka. Toka kwenye kifua. Achia kifua.
Toka kwenye kifua. Haya, achia hicho kifua. Ulimkalia kifua, toka, toka, toka. Toka. Toka kwenye kifua. Toka kwenye kifua. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kifua. You are free. In Jesus name.
Unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Tunataka kuiua hii ndoa kabisa, hatutaki hii ndoa isimame. Mwakani ni mwaka wao wa mafanikio na hatutaki waendelee hao. Tunataka tumuondoe kwa mume wake, hatutaki.
Ataendelea. Haya, nyamaza. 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 Hatutaki kelele zako. Haya, kimya kimya ondoka. Kimya kimya ondoka, hatutaki kelele. Go. You are free in Jesus name. Uko huru kwa jina la Yesu. Nakufungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hamtaona kunyongwa tena kwa jina la Yesu. Yale majini yaliyokuwa yanawanyonga usiku ninayalipua kwa moto kwa damu ya Yesu. Nayalipua kwa moto kwa damu ya Yesu. Nayalipua kwa moto kwa damu ya Yesu. Enyi majini mnaokuja usiku kuwanyonga, na walipua kwa moto kwa jina la Yesu. Na walipua kwa moto kwa jina la Yesu.
Hapana, no, no, no. No! Yule aliyekwambia,
Walipua kwa jina la Yesu.
sitaki. Sitaki. No. Yule alikuwa anamuona kwenye kivuli ndio alikuwa anataka. Sitaki, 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 sitaki.
Yes. You are free. Pepo hatutaki kelele zako. Fumba kinywa, kimya kimya ondoka. Fumba kinywa, hatutaki kelele zako. Uko chini ya mamlaka ya damu ya Yesu. Haya, kimbia. Go. Go. Na usiingie kwake tena. In Jesus name. Usirudi hapo tena. Go. Yes. Wewe unayenyonga haya. Toka. Hamtanyonga tena. Toka. Hamtamnyonga tena. Toka. Hamtamnyonga tena. Wewe hamtamnyonga tena. Toka. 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 Toka hamtamnyonga tena. Toka hamtamnyonga tena. Katika jina la Yesu. You are free. Jesus name. Hamtamnyonga tena. Hamtamnyonga tena. Hamtamnyonga tena. Huyu ni mtu mkuu sana sana sana. Ana maisha ya ajabu. Ndiye msimu. Hamtamzuia pale anapokwenda. Hamtanyonga maisha yake. Hamtazuia hatima yake. Mzimu. Huyu ni mtu mkuu sana. Nakomboa nyota yake ya ukuu. Nafungua nyota yake ya ukuu. Yes. Nimeifungua nyota yake ya ukuu. Nimeikomboa nyota yake ya ukuu. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Yes. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Huyu ni mkuu. Ndio. Ni mkuu kati ya ndugu zake. Ndio. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Ni mkuu kati ya ndugu zake. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Ndiye mizimu. Toka mizimu. Toka mizimu. Namhamisha kwenye misingi ya vizazi kwa damu ya Yesu. Enyi misingi, nyie wakuu wa giza wa vizazi, toka kwa jina la Yesu. Toka. Nimekomboa nyota yake ya ukuu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Huyu ni mkuu. Toka. Toka achilia ukuu wake. Toka achilia ukuu wake. Toka achilia ukuu wake. Enyi mizimu, toka macho ya aende. Achia ile neema iliyoko ndani yake ionekane. Achia ile neema iliyoko ndani yake ionekane. Achia. Achia kwa jina la Yesu. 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 Ndio. Achia kwa jina la Yesu. Toka. Toka in Jesus name. Ndio. Achia huyu. In Jesus name. Mwacheni. Thank you Jesus. Simama my friend. Wewe ni mtu mkuu sana. Na achilia ile nyota yako ya ukuu ikaonekane. Pokea ile nyota ya ukuu. Pokea mng'ao, pokea kibali. Huyo mtu mtamuona siku sio nyingi atakavyokuwa. Nyie mmekuja kwa sababu gani?
Wewe unakaba usiku. Kwa damu ya Yesu ninakufungua kwenye hicho kipengele cha kukaba usiku. Toka! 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 Wewe unayemkaba usiku, nimekufunga kwa jina la Yesu. Na kwa mamlaka hata kabwa tena usiku. Yuko uhuru katika jina la Yesu. Na wewe utakabwa tena usiku katika jina la Yesu. Shika tumbo lake dada. Shika tumbo lake. In Jesus name. Simama kwa miguu yako, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Masokobaya. Desakabokaya. Ninawafunika wote uliowafanyia ukombozi ili wasirudiwe na kile kilichowatoka. Baba, wewe ufunguaye wala hakuna awezaye kufunga. Umewafungua hawa na hakuna wa kuwafunga tena. Ninatamka ulinzi juu yao. Natamka utetezi juu yao katika jina la Yesu. Na wewe unayeniangalia kwa njia ya mtandao, popote ulipo, ukombozi unaotembea mahali hapa na ukufikia hapo ulipo, mizimu ya kwenu inayokutesa, inayofunga njia za kiuchumi, njia za kihuduma, iliyofunga kibali chako, inayokuondolea kibali kazini, kibali mahali popote, kibali kwa ndoa yako, kibali kwa watu, ninaondoa hiyo nguvu katika jina la Yesu. Hiyo nguvu inayokaa kwenye misingi, nguvu ya uharibifu, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie unayeniangalia kwenye TV, ikuachie unayeniangalia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Facebook na mitandao mingine. Uwe huru kwa jina la Yesu. Na ninafunika ukombozi wako. Amen. Karibu kae. Kesho tutaendelea tena. Naamini mpaka ifike 2024. Alafu nasema wewe unajua ulimwengu wa roho unaongea. Nasema wewe ulijifanya wewe. Ulifanya wewe hapo. Yes. Umekimbia ukaenda ukawa kama unataka kupaa, wakakubonyeza mahali. Sasa hivi unaburuta miguu hivi, nenda hivi. Alafu nasema wewe shira masutu shika masutu. My Lord, my Lord. Kanisa, hebu nyoosha mkono juu ya wewe mwana wa Mungu. Wacha Mungu akamkumbuke. Ana kitu kizuri sana cha Mungu ndani yake, kikubwa sana, lakini kuna nguvu imeshindana naye sana. Moramasutu rima kosila shit morobosi. Baba, rehema zako zije juu yake kwanza. Rehema zako zije juu yake kwanza. Rehema zako zije juu yake kwanza. Rejesha ile spidi aliyokuwa nayo. Rejesha kile kibali alichokuwa nacho. Wacha 2024 ukawe mwaka wa kukumbukwa kwake. Ukawe mwanzo wa mwaka kwake. Ukawe mwanzo wa utumishi wake tena. Ukawe mwanzo wa maisha tena. Ile nguvu ya mizimu iliyokuwa inakuzomea ninaiondoa kwako. Toka kwa jina la Yesu. Toka! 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 Yes, go. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Mtu mwingine anayetakiwa kupunguziwa speed you. Jo. You. Yeah. Naona ukitaka kupunguza speed. Haya, usiondoke kwanza. Haya. Hamtampunguzia speed. Hamtampunguzia mwendo. Hamtamuondolea ile neema ya kufanikiwa aende polepole. Haya, ondoka. Kimbia. Chomoka. Chomoka. Chomoka.
Go. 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 Fire. Hamwezi kumpunguzia spidi, ataenda. Ataenda.
For what?
Haya. Nang'oa hizo pembe zako uliyotumwa kushindana naye. Maana umekuja kusema wewe ni mkuu, wewe sio mkuu kuliko Yesu. Haya, go. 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 Uliotumwa kwenye mali zake. Go. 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 In the name of Jesus. Go. Haya, nenda. Go. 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 Haya, go. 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 Nenda na usirudie tena. Achia kila cha kwake. Achia kila cha kwake. Toka. Toka kwa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimefungua hatua zake. Nimefungua spidi yake. Nimefungua maendeleo yake. You are free. In Jesus' name. Yes. You are free. Spidi ikaongezeke kuanzia sasa. Shararababos. Yes. Marababos. Marababos. Aya, huko mliko mweka, kile kikao mlichomweka, mmemweka chini kabisa. Mkasema huyu haendi tena kuanzia sasa. Mtajua kwamba Mungu alimuita na anatakiwa aende. Aya, nimefungua utumishi wake kuanzia leo. Nimekomboa utumishi wake kuanzia leo. Nimekomboa uchumi wake kuanzia leo. Nimekomboa maisha yake kuanzia leo. Katika jina la Yesu, kanisa sema amen. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Muda wetu umesogea kidogo, lakini ndio kawaida ya ibada ya ukombozi. Wakati Mungu yuko na kazi na watu wake, huwezi kumzuia. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa mwanzo huu.